Mwanasiasa maarufu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kufunguka wazi na kuweza kumwomba Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuzingatia swala zima la katiba, yani swala zima la katiba amendment ama mabadiliko kwenye swala zima la katiba. Ameweza kuweka wazi hayo yote baada ya kuweza kufanyiwa mahojiano ama interview na kituo fulani cha television huko nchini Uingereza, ambapo aliweza kufunguka na kuweka bayana kabisa kwamba endapo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiweza kukubali ama akiweza kuzingatia swala zima la kuweza kubadili katiba ama kufanya marekebisho kwenye swala zima la katiba, basi atakuwa ameitendea haki sana nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E bana, hii ni Msafi Media, mimi naitwa Nixon Mgeta. Habari njema tu ni kwamba kama bado we ni mgeni na hujapata habari zetu zote, basi mimi nakomba tu uweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambayo itakupatia alama ya kengele ili kuweza kuruhusu kupata update na habari nyingi sana toka hapa Msafi Media. Hapa ni kiwanda cha habari, lakini pia hapa ni chuo cha habari ambapo wewe unapata habari zote za michezo, burudani na habari za kisiasa. Sasa moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kiongozi wa upinzani hapa nyumbani Tanzania, alichoweza kuweka wazi baada ya interview huko nchini Uingereza, aliweza kumwomba rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulifanyia kazi swala zima la marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Na kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba katiba huwa inakwenda na vitu vikubwa vitatu ambavyo ni mihimili mitatu ya serikali, yani swala zima la government, yani executive, swala zima la mahakama, yani judiciary, lakini pia swala zima la legislature na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameweza kuomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuzingatia swala zima la marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana endapo kama katiba ikiweza kurekebishwa kwa jinsi ambavyo ameweza kuweka wazi kwamba italeta uwanda mkubwa sana wa demokrasi kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia itaweza kutoa haki kwa kila Mtanzania basi kuweza kufanya kila ambacho anakihitaji kwenye ufanisi wa hali ya juu sana. Maana kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba katiba ni miongoni kati mwa vyanzo vya sheria kwenye nchi nyingi sana hapa duniani, na katiba ni mazalo ambayo imekuwa ikiweza kuongoza sheria mbalimbali kwenye nchi mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo ameweza kuiomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali ama chini ya kiongozi Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kulifanyia kazi swala zima la marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na amefafanua kwamba katiba endapo kama ikiweza kufanywa marekebisho itaweza kudumisha swala zima la amani, lakini pia swala zima la demokrasi kwa kila Mtanzania kuweza kupata nafasi ya kuweza kuparticipate kwenye masuala mbalimbali ya kiserikali na kuweza kuleta maendeleo makubwa sana hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia ataweza kutoa uhuru ama demokrasi kwa vyama vingine vya upinzani ambavyo wakati wa uongozi walikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati JPM alikuwa kama vile anabinya, kwa mujibu wa Tundu Lissu ambavyo aliweza kufunguka na kuweka wazi baada ya mahojiano huko nchini Uingereza na kituo fulani cha televisheni. E bana, kama wewe ni miongoni kati ya wale watu ambao wameweza kufuatilia sana interview ambazo alikuwa akizifanya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, amekuwa akiweza kufunguka na kuweka wazi kwamba swala zima la katiba ni swala ambalo linapaswa kuweza kuzingatiwa sana kwenye nchi zote duniani, maana katiba ndiyo chanzo cha sheria, ambapo katiba tunafahamu kwamba ndiyo mother law, na japokuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaunda sheria, lakini katiba ni miongoni kati ya kitu ambacho kinazingatiwa sana kwenye swala zima la sheria. Maana hata kama ukija ukiona kwamba swala zima la katiba ni miongoni kati mwa zile source of law, japokuwa tuna vitu vingi sana ambavyo vinaunda masuala mazima ya sheria, lakini pia katiba ni miongoni kati mwa zile sources of law na vitu vingine kama masuala ya contract na masuala mengine kama ya presidents na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye swala zima la katiba, basi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kumwomba sana rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulifanyia kazi kubwa sana na kuweza kumwomba aweze kulitendea kazi kwa ufanisi wa hali ya juu Sana, maana katiba ndo kila kitu, lakini pia katiba ndo ubongo wa sheria kama jinsi ambavyo unatambua. Kwa hiyo akifanyia marekebisho katiba, basi inaweza ikaleta uhuru kwenye swala zima la serikali, yani executive, lakini pia kwenye swala zima la mahakama, yani judiciary, lakini pia kwenye swala zima la bunge, yani legislature na vitu kama hivyo. E bana, yalikuwa ni mawazo ama yalikuwa ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kiongozi wa upinzani kabisa hapa nyumbani Tanzania, ambaye aliweza kufunguka baada ya interview, baada ya kuweza kuhojiwa vitu hivyo kwamba ni kitu gani ambacho wewe ungependa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kukifanya, na basi aliweza kufunguka kama ambavyo nimeweza kukuelezea kwamba anahitaji kuweza kuona Mama Samia Suluhu Hassan akiweza kuifanyia ama kushughulikia swala zima la marekebisho ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba endapo kama akifanyiwa hivyo, huenda basi anaweza kurejea nyumbani Tanzania, japokuwa kuweza kuweka wazi kwamba atarejea nyumbani Tanzania baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutimiza hicho ambacho ameweza kumuomba kwamba aweze kubadilisha ama aweze kufanya swala zima la marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, kuna watu wengi sana ambao hakika huenda wamekuwa wakiweza kufuatilia habari mbalimbali za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini kwa bahati mbaya basi wamekuwa kama vile hawazipati, lakini sisi tumezidi kufanya kadri na jinsi ambavyo tuwezavyo kwa lengo tu moja la kuweza kufanya basi wewe upate habari hizi kwenye mazingira ambayo ni safi kabisa, lakini pia mazingira ambayo yanawezekana. Makilengo ni kuweza kuhabarika, lakini pia kupata habari ambazo watu wengine basi hawawezi wakazipata kiurahisi. Lakini sisi kama Msafi Media, kwa kuweza kutambua thamani yako, thamani yetu ama thamani yako mtazamaji wetu, basi tumezidi kufanya kila kitu ambacho kinawezekana ili upate habari na kuzidi kuelimika, lakini pia kujifunza vitu mbalimbali sana ambavyo vinazidi kutokea hapa nyumbani Tanzania. E bana, Tundu Antipas Lissu kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba aliweza kuondoka nchini tu baada ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuweza kutangazwa kuwa mshindi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka sasa hizi bado yupo nchini Ubelgiji ambako ndiko anaishi, na pia aliweza kuulizwa maswali mengi sana kwamba ni kwa nini uliweza kuondoka nchini Tanzania wakati wewe unajiita ni mzalendo, na vitu ambavyo aliweza kuweka wazi ni kwamba aliweza kuondoka nchini kwa sababu ya uhai ama kwa sababu ya maisha yake. Ndio maana aliweza kuondoka nchini Tanzania kwa sababu aliweza kuona kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuweza kuimarisha usalama wa maisha yake. Kwa hiyo basi ndio maana aliweza kuondoka nchini na kuweza kuelekea nchini Ubelgiji. Kuna maswali mengi sana ambayo watu wengi hapa nyumbani wamekuwa wakiweza kuyazungumzia juu ya Tundu Antipas Lissu, likiwemo swala zima la Tundu kusema kwamba yeye ni mzalendo wakati ni mzalendo ambaye anaishi nje ya Tanzania. Ni maswali mengi sana ndugu yangu, ambapo watu wengi hata kwenye komenti wamekuwa wakituuliza sana kwamba ni kwa nini Tundu anajiita mzalendo wakati anaishi nje ya Tanzania, na wakati mzalendo ni mtu ambaye anafanya sacrifice, yani anajitoa muhanga kufa ama kupona. Je, ni kwa nini Tundu Antipas Lissu anasema kwamba ni mzalendo wakati anaishi nje ya Tanzania? Kwa hiyo ni habari ambazo watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kujiuliza na kuweza kuhoji kwamba ni kwa nini huyu mtu anasema kwamba yeye ni mzalendo. Ni mzalendo gani ambaye anaishi nje ya nchi yake, ama ni mtu wa design gani? Ni habari ambazo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kuziweka wazi, lakini pia ameweza kuzungumza baada ya kuweza kufanyiwa interview na kituo hicho nchini Uingereza na kuweza kufunguka bayana kabisa kuhusu mustakabali wake wa kuweza kurejea hapa nyumbani Tanzania. E bana, mimi sina mengi sana, naitwa Nixon Mgeta. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe ndani ya Msafi Media, basi na kwamba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, alafu hapo utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakupa nafasi ya kupata habari na info kibao kutoka hapa Msafi Media. Lakini pia cheki pale Instagram kama Msafi Media.